Kama uko kwenye ndoa, unaposhiriki tendo au unapokuja kufanya mapenzi au unapokuwa unafanya mapenzi, epuka haya mambo usije ukaboa. Cha kwanza, epuka kuwa mchafu. Nikiwa na maana gani? Lazima uchafu uanzie kitandani, kwenye mwili wako na sehemu nyeti. Usipokuwa msafi, na maana utatoa harufu mbaya. Ukishatoa harufu mbaya utaboa. Utakapoboa utaondoa steam na hamu kwa mpenzi wako. Ukishaondoa steam na hamu kwa mpenzi wako, atachukia tendo, atakuchukia na atatafuta watu wengine. Kitu cha pili cha kuzingatia ambacho lazima ukifanye na ukiepuke haraka sana ukiwa unafanya tendo la ndoa na mpenzi wako, epuka kuwa ni mtu ambaye unatoa maneno, unaanza kulaumu. Yaani unakuja kushiriki au mpo kitandani.